Masanja Television.
Kilichotokea kwenye msiba wa mwigizaji wa Bongo Movie Mama Abdul tulikiona kwenye mitandao ya kijamii, na kama ulikuwa unapita pita basi kwenye kurasa zetu kwenye YouTube channel yetu ya Masanja Television, na uhakika ulikutana na hicho kitu. Alionekana mtumishi wa Mungu MASHIMO, na alichokuwa anakifanya ni kama kuzuia mvua, kama kuongeza mvua na vitu kama hivyo. So kwa sababu ilileta kama maneno mengi hivi, watu wakawa wanauliza kitu gani kimetokea, kama kiki na vitu kama hivyo. So si tumempata tena leo na tunataka tuzungumze naye kinaga ubaga, tufahamu kwa nini aliamua kufanya vile. Karibu sana.
Asante sana mwandishi. Unajua sisi wa Kristo tumepewa mamlaka ya kufunga kila jambo mbinguni na wapi duniani kafungwa. Kufunga jambo duniani na mbinguni kafanyaje? Jana walikuwepo wasanii wengi sana pale. Yalipoanza manyunyu tu, sio mvua, manyunyu tu, wakaanza kukimbia. Sasa ndipo Mungu akanipa neema ya kuelewa kwa nini wanakimbia mvua ile hali bado wana dhambi kibao. Kwa nini hawakimbii kufanya dhambi lakini mvua anaikimbia? Ndipo sauti kaniambia, hebu ongeza mvua. Basi nami kanyosha mkono, kwambia moja, mvua ongezeka. Kwa sababu ongezeka mvua, inafanyaje? Inaongezeka. Ongezeka mvua, inaongezeka. Tena kaongezeka. Haraka kaongezeka. Mara nzuri. Sa mwisho kaona watu wamekimbia kabisa. Sasa basi ngoja nifanyaje? Niwasaidie. Nisimamishe mvua ili mjue kwamba ni nini Mungu ananitumia. Basi kama mlivyoona pale, sababu ile mvua kwanza ingeacha endelee, ingeharibu taratibu za msiba. Na Mama Abduli ni msanii, alafu ni mwalimu wangu upande wa sanaa. Sababu kabla Mungu kuniita huku nilikuwa mwigizaji. Ya, nilikuwa mwigizaji tena mzuri sana. Na movie zangu za mapigano. Lakini baada ya kuona hiyo mvua itasi nini? Itasi ratiba mazishi. Kama basi nisimamishe. Ndio nikapiga magoti, nikaisimamisha. Na ikasimama, nikakata. Yote yale ni kwamba tu kudhibitisha ya kwamba Mungu amenipa nguvu, ya kwamba Mungu ananitumia. Ndio jambo la msingi tu.
Kila kitu unachokifanya inaonekana kama unatengeneza kiki kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye jamii kwa ujumla. Unafanya vitu lakini vinakuwa kama ni mfumo wa kiki. Unalizungumziaje hili? Watu wanasema
Kwa hiyo kumbe hata Yesu wakati anafanya aliposhikia jeneza lile la yule mtoto wa diwani, alikuwa anatafuta kiki. Maana ya kiki ni jambo ambalo
Sio halisi. Kama mvua nimeita imeitika ikanyesha, kama mvua nimezuia ikazuilika. Sasa hiyo ni kiki. Sasa hiyo ni kiki kweli? Unajua maana kiki ni jambo ambalo sio la kweli, ambalo si la uhakika. Kama nimeita mvua imenyesha.
Kabla ya kuwa mtumishi umesema ulishawahi kuwa msanii na Mama Abduli ni moja kati ya walimu wako, ashawahi kukufundisha. Hauhisi kwamba au tutengenezi kwamba labda tunaona sanaa unaitumia kwenye utumishi?
Sasa kuna wasanii wengi, waambieni walete mvua. Au hapa Tanzania kuna manabii wengi, waambieni walete mvua kama wataweza. Tunachoangalia ni Mungu amenishape vipi, Mungu amenitengenezaje, mimi na Mungu tukoje kimahusiano. Melazoni, kwa mimi na Mungu kimahusiano tuko vizuri. Ndio maana nikimuita anaitika, nikimwomba anajibu, nikilia ananisikia. Umeelewa? Ndio Mungu ninamtumikia mimi. Ndio maana hapa sitatumia maji ya upako, mafuta ya upako. Kwa nini? Kwa sababu siamini. Umeelewa vizuri? Ninamwamini Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo pale na kiki. Umeelewa? Yaani kiki ni jambo ambalo hujalifanya, lakini tu unajilazimisha ujulikane umelifanya. Nimefanya mbele yenu waandishi wa habari, wasanii wote, nimeita mvua mbele zenu na mvua nimezuia mbele yenu. Sasa nini shida?
Unatengeneza story sana kwenye magazeti, unatengeneza story kwenye mitandao ya kijamii kwa vitu ambavyo unavifanya. Tangu zamani tunaona issue za kina Amba, za kina nani, na hata jana tumeona kitu ambacho umekifanya. Mrejesho ukoje kwa hichi ambacho unakifanya?
Mimi wajibu wangu sio kukusanya ma
comment za watu. Umeelewa vizuri? Unajua kila jambo unalolifanya Mungu amemkusudia mtu mmoja kumbadilisha, mtu mmoja kumuokoa. Hauwezi ukachukua watu wote. Kwa na kwenye msiba watu wengi wamerespect kwamba kweli ni mtumishi wa Mungu, sababu jambo limefanyika mbele ya macho yao. Waandishi wa habari wa mlikuwepo wote, mmeshuhudia. Kwa hiyo mrejesho wanaonipinga mimi ni viongozi wa dini. Umeelewa? Ni viongozi wa dini? Wa dini ambao ni wadanganyifu. Kwa hiyo hawa ndio wanaonipinga mimi kwamba si kweli, natafuta kiki, mara kwamba si mambo mengi ajabu ajabu, lakini hakuna mtu akada anayenipinga mimi. Umeelewa? Wanaonipinga mimi nani? Waliompinga Yesu viongozi wa dini. Na mimi ambaye nimekuja kwa ajili ya Kristo. Umeelewa vizuri? Bwana ameniibua, amenitoa kwenye shimo la mauti. Umeelewa? Na mimi napingwa na viongozi wa dini. Umeelewa vizuri? Kwa mimi namshukuru Mungu.
Unawaambiaje viongozi wa dini wanaokupinga, lakini pia na watu ambao wanahisi kwamba unafanya kiki kwenye kila tukio ambalo unalifanya?
Viongozi wa dini niwaambie tu waache unafiki, watengeneze na Mungu, wakae vizuri ili Mungu awatumie kama jinsi alivyonitumia mimi. Mimi unajua haya mambo yote ni gharama. Umeelewa vizuri kiongozi? Unaona yote haya, hii ndio kama ndio ilipa yote ni magoti. Hii ni kwa ajili ya maombi. Umeelewa vizuri? Kwa ajili ya nini? Mungu ananijibu kwa sababu mara nyingi mimi maombi yangu yako hapa. Hapa ndio mimi maombi yangu, ndio siri yangu mafanikio. Nikipiga magoti nikamwita Bwana, baada ya masaa mawili au lisali moja nainuka. Umeelewa? Ndio nakaa pembeni. Kwa hiyo magoti yangu haya yamepata huu sugu kwa ajili ya maombi. Kwa watengeneze na Mungu, sio maji ya upako, sio mafuta ya upako. Ni kwamba tu wasiwadanganye wa Tanzania kwamba ndani ya maji ya upako, mafuta ya upako kuna msaada wa Mungu. Wasiwadanganye. Wasiwadanganye kabisa.
Lakini hivi ni vitu ambavyo siku hizi vinatumika na vimekuwa kawaida, maji, mafuta, chumvi, nini. Watu wanaagizwa, ni kama imeshazoeleka na imekuwa kubwa kuliko.
Huo ni ushirikina. Unajua neno upako ni mkusanyiko wa nguvu za kishirikina unaotumika katika madhabahu, na nina ushahidi wa kudhibitisha. Ili mafuta ya mzeituni yabadilike jina yaitwa upako, kuna issue inaitwa manii. Manii ni uchafu unaopatikana kwenye kiungo cha mwanaume baada ya tendo la ndoa au ngono au baada ya kufanya masturbation. Ile manii ni nyeupe. Ile manii, tone moja la manii lina uwezo wa kubadilisha, kutabisha familia, maisha nenda rudi. Ile manii ikipatikana, ile tone la manii ukiweka na maji, wana maji yao fulani, ukichanganya pale, ukapitisha kwenye moto, ile manii inabadilika kwa damu bichi kabisa, damu nyekundu ndio inawekwa nini sasa? Ndio wanaweka kwenye mafuta ya mzeituni. Wakiweka ndani ya mafuta ya mzeituni, hao ndio maandalizi, tunataka nguvu ya upako. Wakiweka mle ndani, wanaitisha maombi, ibada ya kukanyaga mafuta. Hayo mafuta mkishakanyaga, mkiweka miguu yenu mle ndani, melazuri, mkiitoa ile miguu mle ndani, kinachofuata ni unaziacha baraka zako mle ndani. Kama wewe kwani una neema ya utajiri, unaiacha yote ndani. Utulivu ndio unaacha ndani mafuta yale. Yale mafuta ambayo yamekanyaga watu zaidi ya 200 yanaenda tena kwenye vyumba vya siri vyao kuzifanyia ibada. Na mitume wengi hapa Tanzania, manabii wengi wanaishi loji. Wengi wanaishi loji. Kwa hiyo baada ya kufanya ibada zao za kishetani, wakimaliza yale mafuta sasa wanayafunga tena kwenye chupa zile, na kisha tena wanapewa watu wanakunywa. Wamekanyaga watu wengi wenye magaga, wenye fangasi mguuni, wananuka miguu, wamekanyaga. Na mwisho wa siku yanafungwa nini? Kwenye zile pakti.
Pia wanapata na watu wanywe. Hakuna nabii au mtume aliyewahi kufanya ibada kwenye mafuta ya upako alafu akaenda kuyamwaga. Nitafutie.
Hauhisi kwamba unaharibu hivi ibada za watu na imani za watu ambazo tayari wameshajijengea?
Naongea ukweli, wao wanywe tu, wanywe. Mimi siwaambie kiasi kwangu. Wanywe tu, wanywe. Wanywe tu. Wanakunywa uchafu, wanywe tu. Wanywe tu, waendelee kutumia mafuta ya upako, wanywe. Wanywe tu. Sababu sio lazima kwamba waache kunywa mafuta ya upako. Wanywe. Mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Ninahubiri injili ya kweli. Yesu amesema hivi, ninyi mkiwa ndani yangu na maneno yangu akiwa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Kwa tumeambiwa tuombe lolote tukiwa ndani ya Yesu. Sasa huyo anayetumia maji ya upako anamwombaje Mungu? Nakwambia ukweli, hakuna mtu hata huyu anayetumia maji ya upako kwanza manabii wao na mitume wao wanaotoa mafuta ya upako. Umeelewa? Mwenye kuweza kufunga kama saa 24. Nitafutie nabii au mtume Tanzania anayedili na uuzaji wa maji ya upako, mafuta ya upako, mwenye uwezo wa kufunga tu masaa 24. Nitafutie. Ukimpata mimi siyo mtumishi wa kweli. Nitafutie muumini yoyote anayetumia maji ya upako, mafuta ya upako, mwenye uwezo wa kuomba dakika 5 tu, 5 tu, 5 tu, dakika 5 tu, au mwenye uwezo wa kupiga magoti dakika 5 tu, chumbani kwake, nyumbani, popote pale, 5 tu, anamwomba Mungu. Nitafutie. Ukimpata mimi sio mtumishi wa kweli wa Mungu.
Komenti yako muhimu kwenye ukurasa wetu YouTube channel ni Masanja Television. Stories zipo nyingi, lakini pia tutaendelea kukufahamisha mambo mengi. So unataka kubaki na sisi, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuzipata data zote na ripoti zote za Kikristo. Mimi ni Innocent Mashauri.